Tukaangalia kwamba ili grupu ambalo benki haliwezi kuliaccommodate, sisi tulitengeneze ili wakiwa na uwezo, ikiwezekana huko mbele ya safari pengine waweze kunufaika na benki zetu. Kwa kwanza tulisema tuanze na vijana kwa maana ya bodaboda, na tuliwakopesha bila dhamana wala riba pikipiki 200, na kati ya milioni 400 na wamesharudisha zaidi ya milioni 355 mpaka hivi tunavyozungumza. Na wakati tunaanza watu walitukatisha tamaa, wakaniambia hao bodaboda hawaaminiki, hizo zinapotea bure. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwapongeza sana bodaboda kwa kuonyesha mfano na kwa kutupa imani kubwa upande wa serikali. Lakini la pili, tukasema pia tunao kina mama zetu wale wauza uji kama mamangu mzazi, wale madalali kama alivyokuwa baba yangu, wale wauza supu ya makongoro kama walivyokuwa wanafanya mke wangu na familia yao, ambao hawahitaji milioni 10 kuanza biashara. Wanahitaji mtaji mdogo, watengeneze mazingira mazuri ya kufanya biashara, waanze biashara zao. Mtaji kwa kadri utakavyokuwa, wakishakuwa na uwezo zaidi, watakwenda sasa kwenye hatua nyingine kwa ajili ya kuendelea na shughuli zao. Maana tukafikiria wazo hili la kuwa na kina mama, na tukasema michakato yote hii, Mheshimiwa Waziri, ya kuwapata hao bodaboda, ya kuwapata kina mama, ni michakato ambayo haiangalii itikadi za kisiasa. Hatujatoa michango mikopo hii kwa kuangalia mtu ametoka chama gani. Tumetumia utaratibu wa kawaida. Kwa mfano kwa bodaboda, bodaboda wote katika kata husika walikusanyika, wao wenyewe wakajipigia kura, wakachagua watu wa kwanza wa kuanza kupewa mikopo hiyo.
Hatutaruhusu vurugu Arusha anymore. Hatutaruhusu, tutaruhusu amani itamalaki, utulivu kwenye biashara, kwenye mahoteli, kwenye ofisi za umma, ofisi binafsi na hata kwenye majumba ambayo watu wanaishi.
Sote tunaelewa kuwa kina mama ni nguzo muhimu katika familia. Ukimsaidia mama umesaidia familia nzima. Tunaweza tukaangalia tu mfano wa mkuu wetu wa mkoa, amesomeshwa na mama muuza uji. Mama yake alikuwa muuza uji, lakini hatimaye leo hii ndio mkuu wetu wa mkoa wa Arusha. Kwa hiyo atakayebeza mikopo hii ni hajui maisha halisi ya Watanzania wengi. Kwa hiyo kina mama, naomba sana tusimwangushe mkuu wetu wa mkoa, tusiangushe uongozi wetu mzima wa wilaya, tusimwangushe rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli, kwa sababu ana nia njema na kina mama.
Sababu umekuja kwenye mkoa wetu, nilikuwa nakuomba tukuongezee kina mama 100 tena. Kwa hiyo katibu wangu yuko pale, kwa hiyo kina mama 100 ni milioni 20, tutachangia tena milioni 20 ili wawe 300. Nina mikopo ya benki, kwa hiyo nikifilisika mtanichangia na nyinyi, si kweli? Asante.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tukushukuru sana kwa uongozi wako uliyetukuka na uongozi uliotufanya sisi leo kama wafanyabiashara tuweze kutambua haki zetu za msingi za kuthamini uwepo wetu, lakini pia kutambua vizazi vilivyotufanya sisi kuwepo hapa leo duniani. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kitendo hiki kinafanywa na mtu aliyeishi maisha hayo. Mimi kuna siku kuna clip moja niliona Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa akieleza ni kwa namna gani mama yake aliweza kupigania maisha yake mpaka leo yeye kuwa hapo na kuwa mheshimiwa mbele yetu sisi sote.